Cha kwanza ambacho ningemshauri rais aelewe kwamba cheo chake hakina ubia, madaraka yake hayana ubia. Ana wajibu binafsi wa kuhakikisha anaisimamia, anailinda katiba. Katiba yetu hii ni mbaya, lakini sio mbaya kama watu wanavyojaribu kuitizama. Akina Nyerere wameongoza kwa katiba hii, Mzee Mwinyi ameongoza kwa katiba hii, Mzee Mkapa ameongoza kwa katiba hii, Mzee Kikwete ameongoza kwa katiba hii, na hayati John Pombe Magufuli ameongoza kwa katiba hii. Kwa jambo la kwanza, ajiepushe na kauli zozote zinazodogodesha umuhimu wa katiba. Nchi yetu ni jamhuri. Kwa lazima kama rais, wakati wote, muda wote, kipaumbele chake kiwe kusimamia sheria na katiba. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ningemshauri rais aheshimu na kuzijali sana haki za indigenous community. Yaani ninaposema indigenous community ni wale watu ambao bado mfumo wao wa maisha unaendana sana na mazingira yaliyopo. Hawa ni Wamasai, Wahadzabe, Wabade. Tuwalinde, tusiwalazimishe kutoka kwenye mfumo, tuwape fursa za kutoka. Yaani kama ni kuondoka, waondoke voluntary, yani kwa shughuli zao wenyewe. Kwa hiyo taratibu ili kubalance ile ekolojia na lile eneo lao. Tusiwasombe kwenye malori kama tunajaribu kufanya. Tutafanya kosa walilofanya wenzetu Marekani, ambao Red Indians huwezi kuwaona tena, au ukiwaona ni kwa uchache sana, lakini ndio walikuwa watu wenye bara lao. Sasa hivi ukienda kule, inawezekana miaka 10 20 ijayo bado tunakuta tofauti ya Ngorongoro na Dubai ni au Omani ni tofauti sana. Upatikanaji wa yani yale maeneo tuhakikishe tu tunapata barabara, tunapata umeme, tunapata maji, tunapata hospitali. Lakini huu utwaaji, unyang'anyi wa ardhi, sijui kulazimisha hati, kuziweka labda hati, unamkuta mtu ana eka 10, yeye ni tribal community analimu, unamnyang'anya ili eti katikati tu viwanja utengeneze mji, unamdanganya utakuwa na hati. Mwisho wa siku tutatengeneza jamii ambayo maendeleo hayakopu na hali za kiuchumi za watu, na mwisho wa siku tutaleta taifa ambalo kutakuwa na wenye nacho na wasio nacho kabisa, ambao moto utakapowaka hakuna atakayeuzima, kwa sababu kila mmoja atakuwa kwenye maslahi yake ya kudumu. Kwa hiyo, as I finish you or you finish me. Tusifike pale kama ya kwa ningemshauri kuheshimu haki za indigenous society. Jambo la tatu ambalo ningemwambia IGA ifutwe. Ni moja ya mikataba mibovu mno na wa aibu katika taifa letu. Na swala la katiba mpya alihitaji miaka 3, kwa sababu hata wa kutufundisha miaka 3 ni nani tuliyotufundisha? Nilisema mahali kama hawa watu walishindwa kuitafsiri IGA tu na kuelewa effects yake, nani atawawezesha kuweza kuijua katiba na ukubwa wake wote huu, ambao katiba is more complex kuliko IGA. Tatu, nne ambalo ningeweza kumshauri rais ni kuangalia continuation ya namna tunavyofanya. Hebu tupunguze uteuzi, twende kwenye matokeo. Yaani kila siku tunaunda, yani tunafikia hatujafika. Yaani unajua ni sasa na timu inasajili wakati kesho ndio finali. Yaani nchi iwe na continuity ya mipango ya maendeleo, continuity ya serikali unazoziteua, na hujajipanga usiteue. Yaani never appoint a person kama hujajiridhisha mwenyewe. Yaani kwa nini tunasema hivi? Ni kwamba serikali ni yetu wote. CCM ni dhamana tu kuendesha. Kwa maamuzi wanaoyafanya yana athari kwetu sote. Yaani leo unateua mtu unatengua, unateua mtu unatengua. Na tatu, ajiepushe na vyeo visivyopo katika katiba. Kwa mfano, ningemwambia afute uteuzi wa naibu waziri mkuu. Ni cheo ambacho hakiko kikatiba, na kwa sababu amenyang'anya mamlaka ya mtu aliyopewa kikatiba. Rais yeye ndio custodian mkuu wa katiba, yeye ndio defender wa nation, yaani yeye ndio baba wa familia. Sasa baba, ukianza kuonyesha vitendo visivyostahili kwa watoto, utapata wapi nguvu ya kukemea? Kwa hiyo tunachomwambia rais, nafasi ya naibu waziri mkuu kwa yale majukumu walioyasema, amevunja katiba.
Kama hawamwambii, sisi tunamsaidia kwa sababu tunampenda. Inawezekana tusiwe na lugha au sura nzuri za kuvutia kushauri, lakini hata achukue ujumbe wetu. Inawezekana sura zetu mbaya, lakini ujumbe wetu aufanyie kazi kila siku. Asiwe nchi isiwe kwenye continue kana kwamba inajiunda, kiasi kwamba ukifika Afrika leo unaweza ukafikiri Tanzania ndio South Sudan, yani nchi changa. Mazingira yale yalikuwa tofauti kwanza ya kikatiba na kimfumo na mpito uliokuwepo kulingana na mazingira ya kisiasa ya wakati ule. Na ndio ile Mwalimu Nyerere alisema, nimekaa miaka 26, kuna mambo mengi mazuri sana nimefanya, lakini kuna mambo mabaya pia nimefanya. Cha ajabu, mko busy mnachukua mambo ya hovyo hovyo na yale ya msingi mna yaacha. Kwa hiyo kikubwa mimi ambacho ningemuomba nafasi hii, au mtu kuiba kwa siku nyingi au kuwepo mwizi aliyefanikiwa kuiba akatajirika, hakuhalalishi tendo lile la wizi, kwamba kwa sababu yule aliiba kwa kuua akatajirika, na mimi nikiiba kwa kuua nikatajirika, it make me a holy person. A thief is a thief. Kwa hiyo uvunjaji wa katiba ufanywe na Nyerere au ufanywe na Rais Samia ni uvunjaji wa katiba. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba hakuna kinachohalalisha hiyo nafasi, na ni matumizi mabaya ya madaraka, na ni kuongeza gharama zisizo stahiki, na vile vile kuleta inconveniences katika, unajua utumishi wa umma uwe na certainty, hata kama ni rais unateua, yani usigeuke kama labda wale mawaziri ni kama vikaragosi, yani unachezesha chezesha karata tatu, wapi huyu aingie. Kwa kila mtu anaingia ofisini, Wanyakyusa tunasema bujuju, yani Kiswahili sijui nisemeje, yani mtu unaingia ofisini hujui kama kesho utakuweko, yani wewe unashika maiki lakini mkurugenzi anakuambia mwingine ashike hapa mwingine hapa, na majukumu ni yale yale. Yani kwa hiyo unapoenda mahali huwezi kujua utafanya nini, nani atafanya nini. Kwa hiyo mazingira kama yale yanaharibu harmony na utendaji katika umma. Lakini jambo lingine ambalo ningemshauri kuhusu bandari, na hili nalishauri kwa wanabandari wote, watumishi wa bandari wamenisikitisha sana. Ni wao ndo wanaambiwa wezi. Hatuoni reaction zao za kuwajibika kuonyesha namna ambavyo wanaweza wakaleta output. Siku moja nikamuona hata mkurugenzi wao anaelezea jinsi DPW itakavyokuja, itakavyofanya kazi. Nikasema mimi ningemfukuza kazi siku hiyo hiyo kama ingekuwa mimi ndo namteua. Kwa hiyo tulishaona wanajitangaza mpaka kwenye English Premier League, wanajitangaza kwenye CNN. Lile ni jambo zuri kwa sababu bandari inatakiwa ishindane, yani haitakiwi kufanya kazi yenyewe. Bandari yetu lazima iangalie Malindi, Mombasa, Beira wanafanya nini, ili sisi unajua ule ni lango, ule ni uchumi ule, tupambane kuwa defeat wenzetu. Sasa watumishi wa bandari, sisi tunapiga kelele kwamba bandari wanaambiwa wao wako kimya, yani kana kwamba it's none of their business or like kuna sort. Kwa hiyo tunauliza, je, ni DP World au kuna maelekezo kutoka kwa waziri wenye dhamana kwamba shut your mouth and stay akimbo, msitikisike ili mambo yasiende, au tufanye nini? Kwa hiyo tunataka tuione bandari ikistimulate, tunataka tuione bandari ikionyesha uhai wa namna ya uwajibikaji. Kwa hiyo rais asimamie hivyo vitu kuliko kukazana na kudanganyana. Unajua Tanzania wanadanganywa kama DP World ndio itakuja kuleta mabadiliko. Nikuulize, hatukubinafsisha benki ya NBC? Nini kilitokea? Ipo NBC hapa nchini, utanionyesha ilipo. Hatukuwaleta Net Group hapa TANESCO? Nini kilitokea? Utanionyesha walipo Net Group. Je, hatukuleta wawekezaji TRC? Hawakuishia kubeba vichwa na kuondoka navyo kwenda India. Vichwa vyenyewe tulivyoviona vibovu, wao wakaviona vizuri, wakabeba wakaondoka navyo. Sasa tujifunze, ni lini wawekezaji walituletea tija? Haya, Air Tanzania leo tunazungumzia kufa. Je, haikuuawa na South African Airways? Kwa nini hatujifunzi? Tunasubiri nini kujifunza? Tunakuwa kama tuko kwenye vegetative state, yani kama mataira fulani hivi ambao we cannot digest and think properly. Kwa hiyo nilichokuwa nikijaribu kumuomba rais aziachie hizi taasisi zijitegemee na waache kuteua kwa kisiasa. Yaani mtu kwenye zile taasisi ziende economic, na katika watu wapewe malengo na walipwe vizuri. Yaani maana yangu, yaani kwa mfano kwenye bandari, hata kwenye maandiko, mimi ni Mkristo, Biblia inasema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo na nafaka. Yaani maana yake motivate them, pay them well, simamia kwa ufanisi. Tuache. Mimi na uhakika bandarini sio wizi, kinachotukwamisha ni siasa.
Huku kote nikokupa mifano, kilichokwamisha ni siasa. Viongozi wetu wa kisiasa wakikubali professionalism, kuondoa ukada, upartisan na kumotivate watu wenye capability, tutaenda vizuri. Kulikuwa na National Housing hapa, licha kwamba natofautiana naye tu kwenye commercialization, kwa sababu alienda haraka sana kucommercialize na kuondoka kwenye ile intent ya National Housing iliyokuwa. Mchechu alifanya kazi gani? Si kubwa sana. Yuko wapi? Do you hear again Mchechu? You don't hear him. Lakini alifanya kazi gani? We need, tunataka watu wa namna ile, lakini kuonyesha kwamba hatutaki National Housing. Kwa sababu sasa hivi utakuta mtumishi wa umma anaingia. Kwa nini wizi unatokea? Mtu hana uhakika wa kesho yake. Lakini kwa mfano, imagine serikali National Housing sasa labda na hawa wasungu wakakuwa na kazi zao vizuri tu, kwamba sisi kazi yetu, miradi yetu ni kujenga nyumba, tunakopesha watumishi wa umma. Wewe umeanza kazi na miaka mingapi? 25, utalipa mkopo, au sio your dream, utalipa kwa miaka yako 30. Wewe uko kwenye kazi binafsi, kazi yako ina span gani hii na hii? Basi wewe unaweza uka access nyumba kama hii. Ingia kwenye nyumba, badala ya kulipa kodi wewe unalipia nyumba pole pole. Nani atakuwa mwizi? Kila mtu atajifeel busy doing something. Lakini sasa unakuta huyu anafikiri nyumba, huyu anafikiri gari, huyu anafikiri nini? Kwa sababu mfumo wetu wa utendaji ni wa kupiga ramli na kukimbizana na chaguzi, chaguzi ndogo, chaguzi ujao. Nani alikuwa rafiki yangu, nilikuwa namchukia huyu, alinipigaga zengwe, huyu hakuniheshimugi. Kwa hiyo tunawindana. Nchi iko kwenye cycle ya watu ambao hawajafika. Mwenyekiti wa kijiji anataka kuwa diwani, diwani anataka kuwa mbunge, mbunge anataka kuwa waziri, waziri anataka kuwa waziri mkuu, waziri mkuu anataka kuwa rais, na rais anataka kuwa milele wa milele. Kwa hiyo kila mtu ameshika rungu anatafuta nani atamkwaza. Kwa hiyo nobody is thinking about development, but everybody is fighting and thinking about position. Ndipo mahali tulipofika kama taifa. Ndio maana unasikia mtu anaweza kusema katiba mpya miaka 3. Sio kwa sababu anataka miaka 3. Hana cha kufanya miaka 3, kwa sababu kila mtu anaogopa, hajui what will be next.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.